MCL Digital.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya wenyeji wetu Uganda. Alhamdulillah, mazoezi yameisha vizuri na kile ambacho mwalimu alituongezea kuelekea mchezo wetu wa kesho nadhani tumefanya vile ambavyo ametaka, na kiujumla wachezaji wako na hali nzuri, wako na morale, wako na hamu ya kucheza. Kwa hiyo yeyote mwenye kupata nafasi kesho ya kucheza nadhani atatuwakilisha vizuri kwa ajili ya kutuvusha kutoka raundi ya nusu finali kuelekea finali inshallah.
Na matamanio ya wachezaji yakoje?
Yes, wachezaji kwa ujumla matarajio yetu ni kuweza kushinda mchezo. Haijalishi kwamba Uganda wako nyumbani au wana uzuri kiasi gani, lakini matarajio yetu ni kushinda mchezo na kuweza kwenda hatua ya finali. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya kupambana.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alhamdulillah tumeamka salama kuja kufanya mazoezi yetu ya mwisho leo katika uwanja ambao tutatumia kesho. Lakini kubwa ni kwamba ni vitu ambavyo tulivyokuelekezana, kikubwa katika mechi za mtoano mnakuwa mna game plan ambayo inaendana na mechi yenyewe. Kwa leo kubwa ni kuendelea kuangalia na kujaribisha game plan yetu ya kesho kwamba tutachezaje, tutafanyeje ili mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Ndio ilikuwa kubwa katika mazoezi yetu ya leo.
Kwa watazamaji kiufundi Uganda ambao pia ni wenyeji wa mashindano.
Kwanza kabisa tunawaheshimu Uganda. Tunawaheshimu kama wenyeji, na kubwa tunawaheshimu kama timu ambayo ndio wenyeji wa mashindano haya na timu nzuri mpaka wamefika hapo. Inaonekana kabisa uwezo wao ni mzuri. Kwa hiyo kubwa kwenye hilo tunawaheshimu. Lakini naomba niseme kitu kimoja tu kwamba kwa kuwa tumekuja kushindana na tumejiandaa kushindana, na kesho tuko tayari kabisa kushindana na Uganda na mwisho wote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Lakini kiufundi mchezo wenyewe una utazamaji?
Kiufundi najua ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, ambayo itakuwa imejaa kiufundi kutokana na timu yao inavyocheza, sisi tunavyocheza.
Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika hatua hii, tunashukuru sana, lakini pia tunapongeza vijana wetu kwa kuweza kupambana mpaka wamefika hatua hii. Mara nyingi mashindano haya tumekuwa hatupati matokeo mazuri, lakini mwaka huu nina imani kabisa vijana wetu watafanya vizuri. Ile tabia ya kwamba tukikutana na Uganda huwa wanatufunga, hasa kwa wanatufunga kwao, mimi najua kabisa kwa jinsi nilivyoona vijana wetu na nilivyoongea na baadhi yao, na Mwenyezi Mungu ikimpendeza, nadhani kesho tutapata ushindi ili tuweze kwenda fainali. Kitu kikubwa tu wa Tanzania waiombee timu yao, waisapoti. Tunapokuwa kwenye mashindano, hasa mchezo wa mpira wa miguu, kuna matokeo matatu, lakini kwa mechi ya kesho itakuwa na matokeo mawili tu, kwa sababu ni mechi ya nusu fainali, lazima apatikane mshindi.
Katika upande wa utawala mambo yote yako sawa sawa?
Sisi kama shirikisho, sema kweli, kila kitu kiko sawa. Toka tumeondoka nyumbani tumejipanga vizuri, matakwa yote technical bench iliyohitaji na viongozi wa msafara walikuwa wanatuelekeza tumeyafanya. Kwa hiyo sisi kama shirikisho tumefanya katika sehemu yetu, tunaachia wachezaji sehemu yao, lakini pia na Mwenyezi Mungu naye ana sehemu yake.
Ukiondoa hapa.
Subscribe MCL Digital.